Kwanza kabisa kabla hatujaanza mjadala wetu ambapo tutazungumzia juu ya tabia zinazokwamisha mafanikio ya watu, itajikita zaidi katika vijana. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana na post yako ya kwanza Instagram nafikiri uliposti Disemba 18, 2018 na mpaka leo una followers 1990.
Yes,
Watu wana follow hao.
yes, yeah,
Na una posti 813 mpaka sasa hivi.
yes.
Haya unayaona ni mafanikio makubwa sana au umekuwa na wafuasi wachache sana kwa muda mrefu huu? Yaani kwa mtu ambaye anataka leo aanze kuwa influencer Instagram na anatarajia kuwa na 1 million followers. Miaka minne mitano sasa watu wako hivi. Hii ni nini kwako? Ni mafanikio makubwa au kuna changamoto kwenye mitandao ya kijamii kama unapokuwa influencer?
Kwangu mimi kuwa na followers hao, mi naona kwangu ni mafanikio makubwa kwa sababu sorry, naona umeme umekatika kidogo.
Ndio. Okay, lakini bado tuendelee, tutafanyaje?
Sorry, sorry.
Ya,
Okay. Kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa sana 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 kwa sababu
ndio.
sorry, kwa sababu watu 1,000 ni watu wengi sana.
Ndio.
Watu 1,000 ni watu wengi sana sana sana.
Ndio.
Watu 1,000 mi sioni kwamba ni watu wachache. Kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa, lakini mimi nachoona kwangu mimi, mtu akinifollow ina maana kuna kitu ambacho amekiona kwangu au kwenye peji yangu, ili akataka kuingia kukaa na kuishi humo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hao waliopo naona kwamba ni mafanikio makubwa na nina imani ya kwamba watakuja watu wengi sana.
Ndio. Sasa turudi kwenye kitabu chako ambacho umekiandika.
Mm.
Ni kitabu kizuri, kwa bahati nzuri nimekisoma nikimaliza na kimenifundisha vitu vingi sana. Lakini tuanze na tabia kwanza.
Sana sana.
Tabia kwako wewe unaiangalia kuwa ni kitu gani?
Asante kwa swali zuri. Tabia ninaiona kama ni mfumo wa mtu ambao anaishi nao kila siku, au tunasema ni kitu ambacho ameamua kuambatana nacho ambacho kina backup yeye kwenda mbele ama kurudi nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya tabia ambazo ameamua kuziinvest kwake, ambazo ameamua kuishi hivyo.
Ndio.
Unaona, yani tabia mtu hazaliwi nazo, ila tabia ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho kutokana na mazingira, kutokana na jinsi alivyolelewa, kutokana na watu wanaomzunguka.
Ndio.
Kuna kitu ambacho kinazalika kinaitwa tabia. Kwa hiyo ile tabia akidevelop akaanza kuibeba sasa, yani tunaichukua kama ni kama nguo yani ni kama vazi ambalo umeamua kulivaa kila siku, unaambatana nalo popote pale.
Ndio. Ndio.
Yes.
Vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio tabia, na ndio maana zipo tabia ambazo ni njema na tabia ambazo si njema. Sasa katika siku ya leo tutaangazia zaidi hizi tabia 30 ambazo umeandika katika kitabu chako cha tabia zinazokwamisha mafanikio, lakini kwa sababu za kibiashara hatutozijadili tabia zote 30.
Mm.
Lakini kuna tabia ambazo ningelipenda tuzidodose kidogo kwa undani, na tabia kwanza ni muhimu sana hii, kujiweka mbali na Mungu.
Yes. Mm.
Hizi ni tabia ambazo zinakwamisha mafanikio. Kujiweka mbali na Mungu inakwamishaje mafanikio ya mtu?
Yes. Mimi ninaamini ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha sisi kuwa duniani.
Ndio.
Alafu Mungu ndiye chanzo cha utajiri na heshima. Yaani utajiri wowote ambao tunautafuta, Mungu ndiye chanzo.
Ndio.
You see? So once mtu anapoamua kujiweka mbali na Mungu, ndo inakuwa chanzo cha yeye kuharibika au kutokufanikiwa kwenye kila kitu, kwenye chochote kile ambacho anakifanya.
Ndio.
Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia inasema ya kwamba anasema pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Ndio. Lolote.
Yaani ni Mungu akizungumza kitu ni kwamba hapingani na neno lake, na maana pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Hata kama tutaenda kwenye nguvu zingine, still tutamhitaji Mungu, kwa sababu zile nguvu pia hazina, yani ni ndogo sana, yani hazina zile kiwango ambacho
Hazina nguvu za kudumu.
sio za kudumu siku zote. Na ukisoma kwenye Mithali, ukisoma kwenye kitabu cha Mithali anasema ya kwamba yeye ndiyo chanzo cha utajiri na heshima, au utajiri udumuo pamoja na heshima viko kwake.
Ndio. Ndio. Udumuo.
Kwa hiyo unapoamua sasa kujiweka mbali na Mungu, haujishughulishi na mambo ya Mungu, ndio inakuwa ni mwanzo wa wewe kukwama.
Mhm. Mhm.
Angalia vizazi vya watumishi wa Mungu kwenye Biblia, ukimwangalia Ibrahim, Isaka, Yakobo mpaka Suleiman, ni vizazi ambao vilidumu, ule utajiri ulidumu kwa sababu walikuwa wanamtegemea Mungu siku zote.
Ah, ndio.
Kwa hiyo tabia ya kujiweka mbali na Mungu ni tabia ambayo kiukweli 100% inakwamisha mafanikio.
Mhm.
Yes.
Lakini pengine ni matatizo ambayo wanadamu pengine tunayapitia wakati mwingine, ama pengine tunaona pengine kuchelewa ama tukijilinganisha. Kwa mfano katika jamii tunajuana kwamba mimi walau ninaamini katika Mungu, alafu kuna mwingine unamwona huyu yani hajali, yani kama dini anayo kwa ajili ya jina tu, lakini hajishughulishi na yale mambo ya Mungu, ni mshirikina.
Yes, yes,
Lakini unakuta kwenye kipato cha fedha au heshima ya mtaani, yeye kama amekuzidi hivi.
yes.
Sasa hii haileti shida kwamba yani watu wengi wa Mungu ni kama tumechoka hivi.
Mm.
Hapa
Yaani,
tunajiwekaje karibu na Mungu katika hali hii ya tunapojilinganisha, tunaokesha makanisani na wale ambao hawaji kabisa kanisani wakiwa wametuzidi kwenye kipato?
yes.
Mhm.
Okay.
Ndio,
Sasa nijibu hili swali, na hili swali nimekuwa nikizungumza na watu wengi sana kuhusiana na hichi kitu.
ndio, ndio.
Mungu ana sheria na Wakristo wengi huwa hawaobei zile sheria.
Mhm.
Mungu ana sheria, na ndio maana watu wanaotumia hizi nguvu zingine wanafanikiwa sana kwa sababu wanafata sheria.
Mhm.
Sio, umenielewa? Kwa Mungu kwetu, Mungu ana sheria.
Ndio.
Kwanza anakuambia kwamba kwanza mtolee fungu la kumi kwenye kila kipato ambacho nakipata, utoe 10%. Lakini ukiangalia unaangalia matatizo ulionayo, lakini Mungu si unaona nina kipato kidogo, nitatoaje hii 10%?
Mhm. Mhm.
Lakini kumbuka Mungu amekwambia kwamba unapotoa ile 10% ni kama ulinzi kwako, atamkemea yule ambaye anakutaka kuja kuharibu uchumi wako.
Ndio.
You see?
Mhm.
Kwa hiyo wengi huwa hawafuati hiyo kanuni ya kutoa fungu la kumi.
Mhm.
Si umenielewa?
Mhm.
Pili, watu huwa wanamchanganya Mungu na mambo mengine. Kwa hiyo Mungu achanganywi. Yaani huwezi kutumikia dunia na Mungu.
Mhm.
Ehe. Kama umeamua kukaa na Mungu, kaa na Mungu.
Mhm. Ndio.
Alafu kama umeamua kukaa kwenye giza, kaa kwenye giza. Yaani usijichanganye.
Kabisa
Wenzetu huwa hawajichanganyi. Ndio maana unajikuta wengi wale wanafanikiwa.
kabisa, ndio.
Hapo wakiambiwa kwamba akatoe labda sacrifice ya kiasi fulani wanatoa, lakini Wakristo wanakuwa wagumu kujitoa kwa Mungu 100%. Ndio maana kufanikiwa kwao kunakuwa kugumu, kwa sababu wanajichanganya, hawafuati kile ambacho Mungu anakitaka.
Mhm.
Wao wanataka hivi, yani vitu vya chapchap, vya fast food, fast money, fast business, fast car, yani kitu ambacho kiukweli huwa hakipo, kwa sababu ukisoma pia kwenye Biblia kwenye kile kitabu cha Isaya anasema kwamba mtakapotii mtakula mema ya nchi.
Ndio. Mhm.
Mungu anapenda sisi tuwe watu watii.
Ndio.
Tunatii kwenye nini? Tunatii kwenye kila jambo ambalo analitaka yeye tulifanye.
Ndio.
Kule mimi nimefuatilia sana, ni mtu ambaye nafanya tafiti sana kwenye hayo mambo.
Ndio.
Unakuta wenzetu kule wanatii sana, yaani wanafuata hata akiambiwa akamtoe mama yake anamtoa, akaambiwa sio akatoe nini anafanya.
Sasa ndio.
Kwetu sisi hakuna utaratibu, yani mioyo yetu imejaa sana shida na visingizio na kuona kwamba fedha ni kila kitu kuliko maisha.
Mhm.
Kwa hiyo watu hawajitoi kwa Mungu na hawatoi sadaka au zaka kamili mbele za Mungu, ndio unajikuta watu wanakwama, sio?
Mhm.
Umenielewa? Kwa hiyo wanafikiri kwamba Mungu ana sheria na anasimamia kwenye sheria zake,
Ndio, ndio. Sana unakuta wenzetu mganga akiwaagiza kuku mweupe hawezi kumpeleka kuku mweusi, yaani wako very strict na
hawezi kupeleka kitu mweusi. Sasa kitu ambacho Wakristo hawajui, kitu ambacho Wakristo hawajui kwamba wale watu wanakopi kutoka kwa Mungu, yaani wanamjua Mungu kuliko sisi tunavyomjua.
asante sana. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanakopi zile sheria wanazileta huko kwenye ulimwengu wa giza.
Mm.
So,
Sasa kuna tabia nyingine hapa, tabia ya kuhairisha mambo. Kwa kweli, sasa hii ni moja ya tabia vijana wengi tumekuwa nayo, na ni kwa sababu pengine tunapenda vitu rahisi rahisi, yaani tupo katika dunia ambayo unatafuta kitu fulani, una Google unapata.
Na sasa kwenye maisha ya mafanikio kitu hakiko hivyo.
Yes.
Yaani kwenye mafanikio hakuna Google.
Yeah.
Yaani ukitaka utafute fedha lazima utafute ufuate zile process na nini. Na katika hali hiyo ya kuchelewa kuyafikia yale mafanikio, tumekuwa tukianzisha miradi mingi ambayo haifiki mwisho.
Yes. Ndio.
Unaandika kitabu hakikamiliki, unajaribu kufanya hiki hakikamiliki. Hii tabia inasababishwa na nini hasa?
Yeah.
Ndio.
Tabia ya kugairisha mambo ya au tunasema procrastination ni tabia kwanza ambayo ni tunasema ni tabia ambayo ni severe character ambayo imekwamisha mafanikio ya watu wengi, na hii tabia inatokana na mtu anapanga mambo lakini anapanga malengo lakini hawi committed na yale malengo.
Mhm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Si umenielewa?
Ndio.
Anafanya hichi kitu let's say mwaka Januari mtu ameshapanga malengo na nini na nini, imetokea changamoto yoyote tayari ameshagairisha, "Ah, hili jambo halitawezekana, basi nitalifanya mwakani, mwakani au mwezi wa sita, mwezi wa sita unafika, naona kama vile mwaka umeshaisha hivi, basi ngoja tumalizie huu mwaka tufanye mwezi wa kwanza mwakani.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Yaani ni yule mtu ambaye hana focus, cha kwanza, cha pili hana commitment na kile ambacho amekiplan, kwa sababu mtu yoyote ambaye amefanikiwa in this world, cha kwanza ni commitment, cha pili ni focus.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
No matter what, kwamba kuna mvua, kuna nini, hata yumbishwa na chochote kuhusiana na malengo ambayo ameyaplan, kwa sababu kugairisha mambo ni kama vile kujidanganya au kujirudisha nyuma mwenyewe.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yaani hakuna ambaye anakurudisha nyuma, ila wewe mwenyewe umeamua kujikwamisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si umenielewa?
Ndio, ndio.
Ehe. Kwa hiyo na mambo mengi inatokana kwa sababu once unapoplani mipango yako, malengo yako, usifikiri kwamba barabara yako itakuwa rahisi.
Ndio.
Kuna challenges ambazo zitatokea, lazima uwe tayari kukabiliana na changamoto.
Mhm. Ndio.
Nimeandika kitabu changu kinaitwa Namna ya Kukabiliana na Changamoto au Ndoto Yako ni Kubwa Kuliko Changamoto Zako.
Ndio.
Kwa hiyo ukichanganya hivi vitabu viwili cha tabia na changamoto, utajua namna ya kukabiliana na changamoto. Mtu ana plani mipango mikubwa, lakini hajui namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo atakumbana nazo hapo.
Mhm.
Once akikumbana na changamoto ngumu, anaahirisha jambo.
Ndio. Mhm.
So tatizo la kwanza ni kutokujua namna ya kukabiliana na changamoto na kukosa maarifa au skills za muhimu ambazo zinamsaidia namna ya kukwepa vile vitu au vile vikwazo ambavyo vinaweza vikamzuia yeye kutokwenda mbele.
Ndio. Mhm.
You see?
Mhm.
Kwa hiyo wengi wamejikuta wapo kwenye kizingiti, wamekwama, anaanza kusingizia.
Ndio. Mhm.
Yaani akishagairisha anaweka na visingizio, sema
Ya, anahalalisha.
yani niliumwa. Yes, analeta visingizio vingi ili mradi tu agairishe lile jambo.
Eh, eh,
You see? Sasa bila kutambua ya kwamba anajikwamisha yeye.
mm.
Kwa hiyo ni tabia mtu ambaye anajijengea, ana plani, bwana nitaonana na huyu mtu, nimechoka, ngoja nitaonana naye kesho.
Ndio. Ndio.
Kumbe ni tabia ambayo anaijenga taratibu taratibu. Kwa hiyo unajikuta day after day, day after day imejengeka, imekuwa ni tabia sasa. You see?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo namna ya kutoka kwenye kugairisha ni mtu kuwa committed na kile kitu ambacho amekipanga. Cha pili ni kutake risk.
Mhm.
Unapotake risk juu ya malengo yako, utajikuta mtu ambaye huyumbishwi na chochote.
Yeah.
You are a risk taker, ni lazima nilikamilishe hili jambo, iwe usiku iwe mchana, lazima nimekamilisha.
Mhm.
Kwa hiyo inajikuta ni tabia ambayo inajengeka, yaani inajengeka tu taratibu kwamba hili swala siliairishi mpaka nimelifanikisha. Kama ni kitabu ndani ya mwezi huu, usiku na mchana nakiandika mpaka nimekikamilisha. No matter what, najisikia vizuri vibaya, lakini nitakikamilisha.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo unajikuta umeachana na ile tabia ya kugairisha, umeanza sasa kujenga tabia ya kufanya vitu in committed way.
Mhm.
Yeah.
Oh, vizuri sana sana. Sasa kwenye kuahirisha mambo manake huyu mtu anakuwa amepanga malengo au pengine malengo sio strong. Sasa twende kwenye tabia ya 10 ambayo inakwamisha mafanikio ya watu ama ndoto za watu, ni tabia ya kutokuwa na malengo.
Mm.
Na nimewahi kukutana na vijana wenzangu Tunazo ndoto kubwa kweli.
Yes.
Mwingine akwambia mimi nataka niwe bilionea kama Mo. Kwa hiyo kipimo chake yani kiko hivyo. Kiko hivyo. Mwingine anasema nataka niwe tajiri, lakini utajiri wa kiasi gani haelezei. Kwenye kupanga malengo huwa tunazingatia vitu gani vya msingi zaidi ili sasa yale malengo yatuvutie, tusiwe tunahairisha.
Okay. Kwenye hii tabia ya 10 ambayo nimeelezea, tabia ya kutokupanga malengo.
Ndio,
Ni sawa na kuna mwanamama mmoja anaitwa Oprah Winfrey, kwenye moja ya speech zake aliwahi kusema ya kwamba dream without a plan is just a wish.
ndio, ndio.
Yaani ndoto bila mipangilio ni kama kutamani tu, si umenielewa?
Mhm. Ndio.
Huwezi kupanga kujenga nyumba alafu huna mipango kwamba fedha zitapatikana wapi, thamani ya nyumba itapatikana wapi, fundi atapatikana wapi, kiwanja kitapatikana wapi.
Mm. Mhm.
Kwa nasema tu mimi nitajenga nyumba.
Ndio.
Sasa hiyo mipango ya kujenga nyumba iko wapi? Mikakati iko wapi? Sijui umenielewa. Mtu akikosa malengo ina maana ni mtu ambaye ameamua kuishi randomly.
Ndio.
Yaani akiamka asubuhi ni kama kuku, hajui anakoelekea, hajui anachokifanya, hajui anamhitaji nani, hajui atafanya nini, hajui muda wake muda wa kulala utakuwaje, muda wa kuamka utakuwaje.
Mhm.
Yaani yupo randomly. Mtu akimpigia simu sasa hivi, bwana nisindikize mjini, yuko hivyo sababu hana malengo.
Ndio.
Ana ndoto lakini hana malengo. Kwa hiyo tutakuchukulia ni mtu ambaye unaimbaga tu, nina ndoto, I have a dream, I have a dream. But show us your planning. Show us your planning. Yaani una plani gani? Yaani kwa siku wewe plani yako ni nini? Kwa wiki plani yako ni nini? Kwa mwezi, kwa miezi 6, kwa mwaka plani yako ni nini? Ili tuweze kufika kwenye ile destiny ya ndoto yako. So ni tabia ambayo inakwamisha. Huwezi kufika kwenye ndoto kama una mipango. Hata Mungu alipoumba hii dunia alisema kwamba aliona kabisa hii dunia imekuwa giza na maji yametanda. Sio umenielewa?
Ndio. Ndio.
Alikuwa na mipango. Sio umenielewa?
Ndio.
Alikuwa na mipango. Siku ya kwanza alifanya nini? Siku ya pili akafanya nini?
Mhm.
Siku ya tatu akafanya nini?
Mhm.
Siku ya nne mpaka siku ya saba alipopumzika.
Mhm.
It means amefika kwenye destiny ya kuumba dunia. So tunachukua ile principle ambayo Mungu alikuwa nayo, then we apply it kwenye ndoto zetu au maono tulionayo, kwamba kuanzia day one ambao kwamba ulianza kujua purpose au ulianza kuwa na ndoto yako, plani yako ya kwanza kwenye siku ya kwanza.
Mhm. Ndio. Mhm.
Yaani unapoamka hivi au kabla hujalala unajua bwana, kesho naenda kufanya kitu fulani, kesho kutwa nitamiti na mtu fulani.
Ndio.
Baada ya miezi 6 nitakuwa nimeaccomplish kitu fulani, baada ya mwaka nitakuwa baada ya miaka 5 nitakuwa nimefika hapa. Yaani huna mipango, hiyo sio ndoto. Yaani hiyo ni kama vile unatamani tu kwamba nimeona, umeenda dukani nimetamani ile gauni, umeenda tena duka lingine umeona ile gauni, lakini una mikakati ya gauni. Yaani you are random tu unaishi hivi hivi hivi, yaani watu wanakuona jamaa hivyo.
Ndio, ndio.
Yaani ni kitu ambacho ni yani itakupelekea kuwa na boring life, alafu itakupelekea kukwama, hujui ufanye nini, hujui unaelekea wapi, hujui unamhitaji nani, hujui unalala saa ngapi, hujui unaamka saa ngapi, hujui utakuwa wapi, hujui utafanya nini.
Mhm.
So na namna ya kutoka kwenye hiyo tabia sasa, lazima mtu uwe na malengo.
Ndio.
Na malengo huwa kwa mimi huwa ninayaweka kwenye mafungu tofauti tofauti, kwa sababu maisha yetu huwa yapo kwenye mafungu.
Ndio.
Kwa mfano, I have a dream, sijui umenielewa eh?
Ndio.
Na dream yako ni maisha yako full.
Ndio.
Sijui umenielewa? Huwezi kusema kwamba umeplani dream yako iwe ni hivi, lakini hiyo dream imezungukwa na familia, imezungukwa na watu, imezungukwa na marafiki, imezungukwa na afya, imezungukwa kazi yako labda ajira, imezungukwa na vitu vingi ili kukamilisha hiyo dream.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kwenye afya utafanya nini?
Mhm.
Spiritually utafanya nini? Kwenye kazi au kwenye eneo la uchumi wako utafanya nini? Kwa sababu dream au ndoto yako itakuhitaji fedha, no matter what, itahitaji fedha. Labda kama uwe na dreams sijui ya kazi gani, sielewi, lakini lazima uwe na eneo la uchumi umeplani nini, eneo la nini tuseme, eneo la aina ya marafiki unawahitaji umeplani nini, kwenye eneo la mahusiano yako na familia yako au na wafanyakazi wenzako umeplani nini.
Mhm. Mhm. Nini?
Kwa hiyo Kila kitu ambacho kinakuzunguka lazima uwe umeplani. Kwa hiyo maisha yako yote yanakuwa kabisa, nimeplani hichi, nimeplani hichi kwenye eneo la muda, nimeplani hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kwenye plani na kiko ndani ya muda. So unajikuta ni mtu ambaye you are very busy, hata kama huna kampani ya mtu yoyote, lakini you are very busy.